Wale ambao walikuwa nasema Raila akifanya maandamano anaharibu biashara, so hawa watufanyie maandamano yao ya kuleta vitu chini, au waturudishie vitu chini. Sasa maandamano imewachwa. Kama mimi nilikuwa napinga maandamano, mimi nilikuwa nataka maandamano ya Luo Republic. So wale ambayo walikuwa naona Raila anajifuatia tumbo yake, ameshaitwa sasa, naenda kuchotiwa, wanaenda kuandikiwa check. Nyinyi sasa leteni maandamano yenyu ambayo utaki tumbo zenyu, maandamano yenyu inasaidia wananchi. Sasa kiwanja imebaki. Wale Kikuyu wamejua kuongea negative, wamejua kuongea positive, sahi rudisheni maisha ya vitu chini. Wale Wakamba wamejua kuongea negative, wamejua kuongea positive, sahi rudisheni gharama ya vitu chini. Raila ameshawacha maandamano chini. Wale Wakale wamejua kuongea mavi, wamekuongea matope, sasa rudisheni mambo ya vitu chini. Raila amesha cut off maandamano. Wale Wajaluo wamejua kuongea stupidity, nonsense, sasa rudisheni maisha ya watu chata chini. Leteni maandamano yenyu. Wale ma YouTube, wale ma TikTok, wale ma Instagram, wale ma Facebook, wale ma WhatsApp, ma group group hao wa social media. So leteni maandamano yenyu ya kurudisha vitu chini, kwa sababu kuna wale walipinga, kuna wale walisupport, kuna wale walikuwa neutral, kuna wale walikuwa fala, kuna wale walikuwa na ukabila, kuna wale walikuwa na nini na nini. So leteni maandamano zenyu ya junior, leteni maandamano zenyu inatetea wananchi. Maandamano sasa imewekwa off na bei ya vitu bado iko juu, bei ya vifaa bado iko juu. Je, so nyinyi leteni maandamano yenu. Mimi nitapanga yangu kama mimi bila nilikuwa napinga, kwa sababu sisi kama watu wa bottom up, kama sisi watu wa mboga, sisi kama watu wa kiosk, kwa hii serikali tuliambiwa ni yetu. Haikutukwambia ni watu wa Bonyenye. Tuliambiwa watu wa Bonyenye serikali si yao. Lakini tumeona ma PS bila imechorwa, tumeona wasaidii wa PS bila imeandikwa, hatujaona mtu ya mboga yoyote imepewa kazi, hatujaona mtu ya bodaboda yoyote imepewa kazi yote, hatujaona mtu yoyote wa kiosk amepewa kazi yote, hatujaona mtu yoyote hana kazi amepewa kazi. Wale wamepewa kazi huko yote ni marafiki ya politics, wale ambao walimpromise atapewa kazi, wale wa biashara ndio wamepewa kazi. Hakuna mtu yote ametoka chini ambao wanaita Hassan amepewa kazi kwa kazi ya Ruto. Hakuna vijana yote amepewa kazi ambao wanasema ni kazi kwa vijana, hakuna. So wale ambao walikuwa wanampiga maandamano, leteni maandamano ya junior. Kikuyu sasa fanyeni biashara, kwani mabilionea, kwani matrilionea, kwani matakatakanea, kwani mayusisinea, kwani mapakapakanea, kwani mapulupulunea, kwani si, maandamano sasa imeisha. Yes, Wakale pia wacheni matusi nyingi, wacheni na kiburi nyingi, wacheni maringo nyingi, fanyeni sasa biashara ikuwe sawa. Si maandamano imekatwa. Ulipinga, ukatukanana, ukaleta ukabila, ukaleta kila kitu, maandamano imeisha. Hasa mambo ya vitu irudi chini. Mambo ya vitu irudi chini bila nyinyi nataka. Kwa sababu nyinyi mmejifinya, umejikaza, Mkale amejikaza hapo, Mkikuyu amejikaza hapo, lakini anaumia, maisha yamembana. Maisha yamembana, lakini hataki kusema, anaona haya. Haya. So maandamano imewekwa off. So nyinyi tunawangoja maandamano yenu itakuwa aje? Kwa sababu nyinyi inaonekana maisha iko sawa. Like the video, share the video, support the channel.